Karibu sana katika chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena. Leo unaenda kukuonyesha website ambayo inaweza ikakupa tips endapo kama utaitumia vizuri, na unachohitajika kufanya wewe ni kuongeza udadisi wako. Ukishaongeza udadisi wako utaenda kufanikiwa. Twende mwanzo mwisho, ili mradi niweze kukuelekeza jinsi gani unaweza ukafanyeje ukaipata hiyo website. Ukishaingia hapa Google utaandika Victor Prediction, na hii nitaenda kukuonyesha, hii nisha kufanyia review, lakini nitaenda kukuonyesha the way utaweza kufanikiwa. Muonekano ni huu hapo wa Victor Prediction. Kwa hiyo ukishaingia katika sehemu ya Victor Predict unahitajika ufanye ni kugusa katika sehemu hii hapa. Umeona, utagusa katika sehemu hii. Ukishagusa katika sehemu hii itakupeleka moja kwa moja kwenye huu uwanja. Hapo utaweza kuona wanaandika best free football prediction. Best free football prediction ni hapa hapa. Ndio alipoandika hivyo. Lakini kwa upande wa chini hapa kuna sehemu imeandika free tips, kuna bankeli tips, kuna free odds, free to odds, super single, kuna double chance, kuna over 1.5, kuna over 2.5, umeona, kuna under au 3, kuna both team to score na draws. Kama unahitaji draws unaweza ukaangalia hapa, hizi ni draw. Mara nyingi waga zinatoaga draw. Hizi ni mechi za leo, hizi zote hizi zipo draw. Kuna hii hapa ambayo ni Milonis hii hapa Milonis hii ni draw, lakini pia kuna Deportivo hii nayo pia ni draw. Kuna hii Avispa Fukuoka pia nayo ni draw. Zipo nyingi, lakini kama unahitaji kuangalia matokeo ya jana jinsi gani uweze kujionea inafanyaje kazi, utaingia hapa au utaangalia matokeo ya jana. Haya ni matokeo ya draw. Kwa hiyo inategemea unapenda yapi. Utaweza kuona jana siku ilikuwa ngumu. Mechi za draw zilipatikana mbili pekee. Yani hizi ni odds tatu tatu. Kwa hiyo tukiangalia huku juu ameweka mechi ngapi? Moja, mbili, tatu, nne. Ya kiufupi jana draw hazikutoka nyingi, lakini pia kuna sehemu ya both team to score hapa, umeona hapa both team to score. Sehemu ya both team to score hapa ni kutafuta zile mechi za jiji. Pia hapo utaangalia mechi za leo kama zimekaa vizuri utaziona hapa. Kwa hiyo hapa kuna mechi ya Norrköping na Värnamo. Hii mechi kwa asilimia kubwa, kwa upande wangu mimi katika siku ya leo ninaweza nikahisi kwamba inaweza katoa both team to score hii mechi ya Norrköping pamoja na Värnamo. Lakini pia kuna Piloti. Piloti mimi nahisi ni magoli yanaweza yakapatikana. Kwa hiyo kama magoli basi inawezekana ikawa pia na both team to score inaweza ikapatikana. Kuna pia Tukums, hizi ni mechi za both team to score. Hizi mechi za Japan kidogo kuna asilimia chache zinaweza zikatoa ama zisitoe, ila haka pia both team to score ninaona kwamba inaweza pia ikatokea. Kwa hiyo jinsi ya kuchambua hapo utaangalia okay, bwana Norrköping kaweka both team to score, utaenda utaandika over 1. Hibs kaweka both team to score, anacheza pamoja na Piloti, wewe utaenda kuweka over 2.5 na sio both team to score. Lakini pia kuna mechi ya Haka nadhani kwenye channel iliyopita katika video niliyoposti siku ya leo, sijajua ni kwa wakati gani ambapo naangalia hii video, lakini kwa wakati wa leo ambao nazungumza kwenye channel nyingine nimeposti hii mechi ya Haka over 2.5 nikiwa naamini kwamba inatoa over 2.5. Lakini pia ukiacha na yote, kuna hii moja ambayo ni nzuri sana inaitwa Super Single. Super Single bwana, unajua kwenye issue ya uchambuzi sikatai, kuna muda unaweza ukafeli lakini pia kuna muda unaweza ukafanikiwa, lakini Super Single mara nyingi sana anafanikiwa. Hizi Super Single ambazo unaziona hapa. Super Single aliyoiweka leo ni Kauno za Žalgiris ya kule Lithuania. Hii ameweka over 2.5. Kwa hiyo kama unahitaji tips sehemu ya Super Single itakusaidia kupata mechi moja na ukapata mechi nyingine, ama unaweza ukaedit au kupata maono. Unajua kuna mechi unaweza ukaiona hii bana, nimeweka na over 2, lakini hii kweli mechi inaweza kuweka over 2. Kwa hiyo unaweza ukapitia website kama hizi kwenda kuangalia, lakini pia kuna sehemu ambayo naipenda ni sehemu ya free to odds. Free to odds nayo pia hii leo hajaweka, Okay, kulingana na muda, lakini pia labda mechi. Lakini pia kuna sehemu nyingine ni ya Bankili Tips. Bankili Tips anaweka kama mechi fulani tu hivi ambazo ameona kwamba kwa upande wake zinatoa. Hapo tunaweza tukaona kuna Landskrona lakini na Lokomotiv nini Plovdiv, sijui vitu kama hicho. Hii amempa double chance hii over 1.5. Sasa simu hii inayotumia hii ni simu nyingine tu ambayo labda huenda isiwe na Paripesa. Mimi natumia Paripesa. So kama una account ya Paripesa unaweza ukaingia Google ukaandika Paripesa hivi hapa, Paripesa, Paripesa hii hapa Paripesa. Ukishaandika Paripesa utaitafuta ni hii Paripesa. Hapa ndo nakwenda kuonyesha hizi mechi unaweza ukazihamishia huku, lakini inabidi udownload application. Na siku zote nazungumza kudownload application bana, hii application gani hii? Sasa hii unaiona hapa, hii ni website hii ni website hii, na ndio maana huko juu unaona hizi domain zake. Hii ni website, ila application ni hii ambayo unaiona hapa, download application, na ndio ile inakuwa na muonekano fulani kama unaonaga video zangu nyingi. Lakini pia hapa sehemu ya registration, utaingia sehemu ya registration hapa. Ukiingia sehemu ya registration unahitajika tu kuchagua, unaweza by phone kuweka namba yako ya simu, ambapo utaandika hapa namba ya simu. Hapa nimeshakaa Tanzania location, lakini sehemu muhimu sana ni sehemu ya promo code. Hii sehemu ya promo code utapokea bonus, umeona, hadi shilingi 300,000. Nadhani inakuwa ni zaidi hata shilingi 300,000, unaweza kupata hadi 380,000 kama utaweka pesa ya 300,000. Kwa hiyo promo code sasa unahitajika uweke promo code ya Rama 50 hii. Rama 50. Umeona hii hapo Rama 50. Kama utaweka ndogo, ukiona inakataa unaweka hata ndogo tupu. Rama 50 sio mbaya. Nadhani unaona hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hizi mechi utakuwa unazihamishia huko, lakini kama unatumia BetPawa unaweza tukaingia tukasearch hapa, mfano BetPawa hii mimi natumia Paripesa, ila BetPawa nimekuelekeza tu mfano kwa sababu hii video natazama watu tofauti tofauti, ila kule utapokea bonus. BetPawa utaweza tu kuziangalia hizi mechi, unaweza ukazisearch ama unaweza ukazinakili ukaziweka kwenye kichwa. Avispa Copas, unakumbuka hii ni mechi ya sare kwa tuliona, tuachane nayo, lakini tushuke huko chini. Gombina hii tumeikuta, ambayo hii ameweka both team to score. Unaweza kuweka both team to score hapa na pia unaweza ukachambua, sio lazima uweke alivyoweka yeye. Haka over 2.5 na odi nyingi kidogo hapa utaweka haka lakini piloti kaweka both team to score. Hii ni odi ndogo hii, kabla sijaangalia over 2 ya sorry, hivi tutaweka hapa Lokomotiv Plovdiv hii kaweka over 1 kama unakumbuka kwenye Bankeli tips tutaweka bank hapa over 1, odi tano hizo tayari umeshazipata hapa. Utasearch Kauno kaweka over 2. Hii ilikuwa ni super single. Unaona jinsi nilivyo zinakili hizi mechi. Kwa hiyo unaweza ukazinakili hizi mechi baadaye ukaziedit ukapata mkeka wako na ukawa unafuatisha. Tempere hii bado sijaipata. Wehdat Varnamo aliweka both team to score. Mimi naweka over 1, over 1 na odi ndogo, kwa hiyo nitamfuata tu both team to score. Hii inaonyesha inaweza katoa hii. Okay. Yeah. Nadhani hapo utakuwa una mechi zako kadhaa, itakuwa ni odds 12. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo ukamfuata kila siku ukapata. Si unaona mkeka huu? Huu mkeka huu, hata kama unataka kodi yake nitakutajia, ila uedit. Hakikisha na wewe una edit, usiweke hivi hivi. Ila kama utaweka hivi sio mbaya. Ni D76UBIF, D76UBIF, hizo ndo kodi za huu mkeka. Umeona vizuri huu mkeka eh? Mkeka huu tunaweza kuona Tukumzi, marehemu, Piloti hizi hapo, angalia hizo. Kwa watu wanatumia Paripesa pia nimeshindwa kupata kodi kwa sababu ya simu sijiunga na Paripesa. Simu niliyojiunga Paripesa ni hapo ambao natumia kuniangalia. Yeah. Asanteni sana, hakikisha una subscribe katika channel hii kuendelea kupata video mbalimbali ambazo tutakuwa tunatuma kila siku. Asanteni.